Nikamuuliza mke wangu mkubwa, mwenzio yupo wapi? Mke wangu huku akilia akaniambia yupo hapa, nipo naye. Mke wangu akawa ananiuliza, tunafanyaje sasa mume wangu, tunafanyaje? Nikamwambia subiri hapo hapo. Basi nikakata simu, nikamwambia dereva wangu twende kule kwa mganga haraka sana. Dereva wangu akaniuliza vipi, kwema? Nikamwambia twende. Basi mimi nikapiga hatua, nikafungua mlango wa gari nikapanda. Dereva wangu naye akapanda haraka, akawasha gari tukaondoka. Dereva wangu akaniuliza vipi huko, imekuwaje? Nikamwambia huwezi kuamini, sijui kimetokea nini, lakini mganga na yule mtoto msaidizi wake wamefariki. Dereva wangu akashtuka, akaniuliza wamefariki, imekuwaje? Nikamwambia mke wangu kanipigia simu akiwa analia tu, ananiambia ghafla ameona wameanza kukakamaa mpaka wakakata roho. Dereva wangu akasema du, huo ni mtihani, imekuwaje tena huko? Nikamwambia nadhani kuna kitu kwenye uganga wao wamekikosea, kwa sababu kwa nini wafe wote wawili? Dereva akaniambia hebu twende huko huko, tutajua huko, maana ni hatari hiyo. Basi dereva akawa anaendesha gari kwa mwendo wa kasi sana. Mimi moyoni nikajiambia au wake zangu wasije wakawa wamewadhuru mganga na msaidizi wake wakawaua ili tu kukwepa kifo ambacho mmoja wetu alitakiwa kufa kwa mujibu wa taratibu za kile kilinge. Nikajiambia kama itakuwa hivyo, hawa wanawake watakuwa wamejitafutia murder case. Basi kichwa changu kikawa kinazidi kuvurugika. Nimetoka kumalizana na taratibu za msiba wa mama na kupanga mazishi, halafu huku kuna msiba mwingine kabisa wa mtu mwingine. Hii itakuwaje hii? Na wake zangu ndio watu waliokuwa eneo la tukio wakati vifo vinawakuta mganga na msaidizi wake. Basi tukaenda mpaka tukafika. Tulipofika nikamwambia dereva wangu, sikiliza, hapa tusiingie humo ndani bila kiongozi wa hapa mtaani. Dereva wangu akaniambia, sasa kiongozi akija, sikina shemeji ndio watakuwa matatani. Nikamwambia hakuna namna, unadhani tutaingia tuwachukue wake zangu halafu tuondoke tu? Itakuwa tumekimbia. Kama kutakuwa na mtu yoyote katuona kwa bahati mbaya akitutolea ushahidi, sisi tutakuwa washukiwa wa kwanza wa mauaji. Dereva wangu akaniambia mjumbe hapa mtaani ni yule mzee aliyeniuzia eneo, labda twende nyumbani kwake. Nikamwambia afadhali kama yule mzee ndiyo mjumbe, yule mzee anajua vizuri hizi taarifa tangu mwanzo kabisa, wakati tunakuja kufuatilia kuhusu wake zangu. Kwa hiyo angalau akielezwa kilichotokea anaweza kuamini na akatusaidia. Dereva wangu akaniambia twende basi. Basi akageuza gari tukaenda pale nyumbani kwa yule mzee. Kufika kulikuwa kumetulia sana, sababu ilikuwa ni majira ya saa 5:30 usiku. Muda ulikuwa umeenda. Basi tukashuka tukaenda kumgongea yule mzee. Tukagonga, yule mzee akaamka akatoka. Alipotuona kwa mshangao akatuuliza, vipi usiku huu jamani, kuna usalama kweli? Mimi nikamwambia mzee wangu, kiukweli usalama hakuna, Na ndiyo maana tumekuja hapa kwako. Yule mzee kwa shauku akauliza, nini tena kimetokea? Nikamwambia kuna shida kidogo pale kwa mganga, na shida yenyewe imetokea wake zangu wakiwa mule ndani. Kwa hiyo mimi nimeona kwa kuwa wewe ndio mjumbe hapa, ni busara zaidi kukushirikisha. Yule mzee akasema, ehe, kuna nini? Nikamwambia mzee, na kuomba tuongozane twende pale, halafu mengine yote utajionea pale. Yule mzee akasema, kwema kweli huko? Nikamwambia sio kwema sana, lakini twende. Basi yule mzee akasema sawa. Akarudi ndani kwake. Baada ya sekunde kadhaa akatoka akiwa amevaa kanzu, huku mkononi akiwa ameshika mkongojo. Basi alipotoka tukaingia naye kwenye gari, tukaelekea pale kwenye nyumba ya mganga. Kufika sote watatu tukashuka, tukaingia mule ndani. Kuingia nikakuta wake zangu wote wakiwa wamekaa nje ya mlango wa kile chumba, wamevaa nguo zao, wanalia. Yule mzee alipoona akawauliza, vipi, mbona mnalia? Mimi nikamwambia yule mzee, mzee wangu, tuingie ndani. Kuingia ndani ya kile chumba cha mganga, mzee akashtuka kukuta mganga na yule mtoto msaidizi wake wote wakiwa wamekufa. Sura zao na miili yao ilivyokuwa imekaa, wala hakukuhitajika kuthibitisha chochote. Yule mzee akasema hawa wamekufa, na kwa hivi jinsi walivyokufa ni wazi wamekufa kwa mambo yao ya uganga. Ndio maana wote wamekufa, macho yamewatoka na ulimi nje, ni kama walikuwa wanakabwa na kitu. Yaani hawa wameuliwa na madudu yao. Yule mzee akakaa kimya, huku anakuna kichwa chake kama anaitafakari jambo. Kisha akasema, sasa hili tayari ni tatizo, na kama mnavyojua mtu akisha kufa anakuwa ni mtu wa serikali. Kwa hiyo hapa ni lazima serikali ijulishwe kuwa kuna watu wake wamefariki katika mazingira haya. Si mnajua serikali haiamini uchawi? Mimi nikamwambia yule mzee ndiyo, lakini hebu wasikilize hawa wake zangu waelezee ilivyokuwa. Mke wangu mkubwa huku akiwa analia, anatetemeka kwa uoga, akaeleza jinsi ilivyokuwa kuanzia mwanzo kabisa, safari ya kwanza ya kila mmoja wao kuja kwa yule mganga kwa ajili ya kutaka kumuua mwenzie, mpaka mganga kueleza kuwa ni lazima tuchague ni nani afe, sababu lazima mmoja wetu afe. Kisha akaeleza kilichotokea baada ya mimi kuondoka mpaka umauti ulivyowakuta mganga na msaidizi wake. Yule mzee akaniambia shida kubwa ni kwamba serikali haiamini uchawi, lakini maelezo yao hawa yanaeleweka. Yule mzee akaingiza mkono mfukoni, akatoa kiswaswadu chake akanipa, akaniambia tafuta namba iliyoseviwa mwenyekiti, ipige, halafu nipe niongee naye. Kisha akaingiza mkono mfukoni, akatoa sigara kali na kiberiti, akawasha, akaanza kuvuta. Mimi nikapiga ile namba, ikaita, ikapokelewa. Ilipopokelewa nikampa yule mzee. Mzee akaongea na mwenyekiti, akamwelezea kilichotokea, akamwomba afike pale kwenye tukio. Alipomaliza Kata simu. Basi akawa anavuta sigara yake tu, huku sisi wengine wote tukiwa kimya, wake zangu wakiwa wanalia. Mimi moyoni nikajiambia, hapa wake zangu wanaweza wakaenda kulala ndani. Kwa taratibu za kipolisi zilivyo, sijui, labda kama polisi hawatohusishwa, kitu ambacho sio rahisi. Basi tukakaa pale kama kwa dakika 35 hivi. Kwa mbali nikaona mwanga wa taa za gari. Nikajiambia mwenyekiti atakuwa ndio huyo. Ule mwanga ukasogea, ulivyokuwa unakaribia kutufikia, ndio nikagundua kuwa ile ilikuwa ni gari ya polisi. Basi walipofika, mwenyekiti akashuka, yeye na askari polisi wanne, watatu wanaume na mmoja alikuwa ni mwanamke. Wote wakatusogelea, wakatuuliza kuhusu tukio, tukawaelezea ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho. Polisi wakawahoji wake zangu, maelezo yakawa ni yale yale. Basi wake zangu na zile maiti wote wakapandishwa kwenye gari ya polisi, na polisi wakatueleza wazi kuwa wake zangu watashikiliwa na polisi kwa mahojiano zaidi. Basi gari ya polisi ikaondoka, na mimi na dereva tukaingia kwenye gari, tukawa tunaifuata ile gari ya polisi. Tukaelekea kituo cha kati. Wake zangu wakashushwa, wakaingizwa lock up. Gari ya polisi ikapeleka ile miili mochwari. Mimi nikamwambia dereva wangu, nipeleke nyumbani kwangu kwa mke mkubwa. Basi nikapelekwa nyumbani kwa mke mkubwa. Kufika nyumbani, kiukweli sikuweza kulala. Nikawa nimekaa tu, najiambia kesho itakuwa siku ngumu sana. Kuna mazishi ya yule mama na kuna swala la kuwafuatilia wake zangu, sijui nifanye nini. Nikajiambia inabidi swala la kufuatilia wake zangu nimkabidhi mtu, mimi niende nikasimamie kuhusu mazishi ya yule mama. Basi nikasinzia sinzia pale mpaka pakakucha. Palivyokucha, nikampa jukumu la kufuatilia wake zangu kijana wangu mmoja. Halafu mimi nikaelekea msibani kwenda kukamilisha kazi ya kumstiri yule mama yangu wa hiari. Basi nikaenda nikapambana, nikafanikiwa kumstiri yule mama. Tukakaa kikao na ndugu wa damu wa yule mama, wakanishukuru sana, wakaniombea sana dua na baraka za Mungu kwa kile nilichokifanya. Mimi nikawashukuru pia, nikawaaga na kuondoka. Nilipotoka nikawasiliana na kijana wangu niliyempa jukumu la kufuatilia wake zangu. Kijana akaniambia kesi ni ngumu na inavyoonekana bado watashikiliwa na polisi. Basi ikabidi mimi mwenyewe nifuatilie. Kufuatilia, nikaambiwa kuwa kuna haja ya uchunguzi wa kina ufanyike ili kuhakikisha kuwa wake zangu hawajahusika kwa namna yoyote ile na vifo vya wale watu wawili. Basi ile kesi ikafanya wake zangu wakae mahabusu kwa miezi 5, ndio wakathibitika kuwa hawakuhusika na mauaji. Walipotoka, nilienda mimi mwenyewe kuwachukua wote wawili, nikarudi nao nyumbani kwenye nyumba ya mke wangu mkubwa. Nilipofika nikaingia nao ndani sebuleni wote wawili. Tulipofika tu sebuleni, wake zangu wote huku wakilia Wakapiga magoti kuanza kuniomba msamaha kwa kile walichotaka kufanya. Mimi nikawa nawaangalia tu bila kujibu chochote. Hali zao za kiafya zilikuwa dhoofu, wote walikuwa wamekonda sana. Mke wangu mdogo akawa analia huku anasema, mume wangu, tamaa tu na roho ya kishetani ndio vimetuponza. Hakuna cha maana, ni tamaa tu na dhana mbovu juu ya ukewenza. Mke wangu mkubwa naye huku akilia akasema, mimi nilimchukulia huyu kama kahaba aliyekuja kuniingilia kwenye ndoa yangu. Nikamuona adui, nikamuona hajaona wanaume wote huko mpaka akaja kwa mume wangu. Lakini nikasahau kuwa aliyetoa idhini ya wewe kuoa wake wawili na zaidi ndiye aliyekuumba wewe na ndiye anayekujua zaidi kuliko hata mimi. Nikasahau kuwa mpaka Mwenyezi Mungu akaruhusu wanaume kuoa mke zaidi ya mmoja, kuna hekima kubwa sana ndani yake. Nikasahau yote hayo na nikajenga chuki na kile ulichokifanya, kiasi cha kuona ili niwe salama na wewe mume wangu na ili niwe huru na wewe, basi njia pekee ni kumuua mke mwenzangu. Nilikosea sana, nilikosea mno. Mke wangu mkubwa akawa ameshindwa kuendelea kuongea, analia kwa uchungu. Mke wangu mdogo akasema, mimi niliingia kwenye ndoa nikiwa na dhana ya uadui. Nilijua kuwa mke mwenza ni adui tu, hakuna udugu wala urafiki kwenye ukewenza. Nilishindwa kuheshimu na kumheshimu niliyemkuta na kuthamini utayari wake wa kuridhia mimi kuingia kwenye ndoa yake kama mke mwenzie. Nikamfanya adui, na ndio maana sikuona zuri hata moja kwake. Mwisho nikaamua kumuua ili nibaki na mume nikiwa mwenyewe, tena kwa uhuru mkubwa. Kumbe ni ushetani na roho mbaya ndio vilikuwa vinaniendesha. Mume wangu nisamehe, naomba nisamehe mume wangu, nimejuta. Mke wangu mkubwa akasema, mimi na mwenzangu tumeona kama tuliweza kupendana tukawa marafiki kwa sababu tu ya kuhakikisha wewe unakufa ili kuokoa maisha yetu, basi hatushindwi kuwa marafiki, kuwa ndugu, kuwa wake wenza watakaopendana kwa sababu ya kuhakikisha mume wetu unaishi maisha ya amani kama mfalme, ili ndoa zetu zistawi na tuwe na familia zenye amani na upendo. Mke wangu mdogo akaniambia, mume wangu, tusamehe, tupe nafasi tukuonyeshe namna somo tulilolipata kutokana na kile tulichotaka kufanya lilivyotufundisha. Tusamehe, tusamehe, tukawe mfano wa wake wenza ambao wanajua nini maana ya ukewenza na nini ilikuwa hekima ya Mwenyezi Mungu kuruhusu wanaume kuoa mke zaidi ya mmoja. Tumejifunza mume wetu, tunakiri kukosa, tusamehe. Mimi nikawa nipo kimya tu, na waangalia wake zangu wanavyojieleza huku wakilia. Nikawaambia wake zangu, mmenieleza, nimewasikia, lakini Nawezaje kuamini maneno yenu baada ya yote yale mliyoyafanya? Mke wangu mdogo akasema, unataka tufanye nini ili uamini? Nikamwambia nataka tuishi, mfanye hayo mliyoyasema ili nione. Wake zangu wakasema sawa. Nikawaambia sawa, tuishi, niamini hiki mnachokisema ndio nitawasamehe. Basi tangu siku ile mpaka leo hii naishi maisha zaidi ya mfalme, huku familia yangu ya wake wawili ikiwa na amani, maelewano na upendo, kuanzia kwa watoto, wakina mama na hata mimi mwenyewe. Na wake zangu wamekuwa mfano wa wake wenza wa kuigwa. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Wake Wenza. Nikushukuru sana sana wewe uliofuatilia simulizi hii tangu tulipoianza mpaka hapa tunapofika ukomo wa simulizi hii. Nikukumbushe tu kuwa mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri mno. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Asante sana, pamoja sana.